Kwamba kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu inawezekana pengine tusingalikuwa na sera hizi zilizopo leo ambazo ndizo zina encourage private sectors kujoin na kumaliza kazi ambayo ilipaswa pia kumalizwa na serikali, pengine hata ninyi msingalikuwepo leo. Kwa cha kwanza cha kuwitness ni kwamba sera zetu na Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kuencourage private sector kama mdau muhimu sana katika sekta afya, ili kuweza na yeye na au na ninyi kumalizia pale ambapo serikali ingeweza kufanya. Na sekta hii ya afya, Mheshimiwa Rais wetu ameinvest nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba tunapata vituo, tunapata zahanati, vituo vya afya, hospitali na kadhalika. Lakini zaidi amepeleka sana nguvu kwenye vifaa tiba ili kuhakikisha kwamba hatui tu na majengo, lakini pia tutakuwa na facilities ambazo zinaweza zikasaidia ili angalau watu waweze kupata tiba nzuri. Lakini pia hivi karibuni tumeshuhudia Mheshimiwa Rais pia akiendelea kuwaendeleza baadhi ya wataalamu ili kuwa mabingwa kama kina Dr. Mkwabe hapa, Dr. Makwabe, na kwamba na wao kazi yao itakuja kuungana nasi ili pia kutoa mchango wao mkubwa katika sekta hii ya afya hapa kwetu nchini. Sasa kwa wale wataalamu ambao nimetembea nao, mkiangalia hapa kuna mambo mengi yameibuka. Moja, mambo ya tozo ambayo ni mambo ya kisheria, lakini mbili, pia kuna mambo yanayohusu mfuko wenyewe wa NHIF na mambo mengine tu ya kiserikali. Jana niliongea vizuri sana Dr. Mfaume, nikasema sasa pengine kuna haja ya kufanya mambo yafuatayo. Mimi nimetembea kidogo hapa kwenu Dar es Salaam, kuanzia Tegeta huko kuna mahospitali kule, kuanzia hospitali ya Rabininsia, hospitali za Kitengule, hospitali za Masana, hospitali nyingi sana zipo pale. Ukienda kule Gongo la Mboto kule hospitali za Kitonka zipo kule nyingi tu. Ukija huku kuna Aga Khan, kuna Boch, kuna Saifi, kuna Hindu Mandal, hospitali nyingi sana zipo. Lakini pia ukienda kama alivyosema mkuu wangu wa wilaya kwamba ukienda pia Ubungo huko unakutana na hospitali nyingi sana. Cha kwanza, hakuna swali kwa nini hospitali imejengwa, kwa sababu tayari katika uwekezaji, manake hiyo nayo ni fursa. Ukifanya SWOT analysis ya kuanzisha mradi wowote, manake lazima unaangalia weakness, unaangalia strength, unaangalia opportunities za hicho kitu kabla hujakianzisha. Kwa ndani yake tayari kuna fursa kwamba, na fursa ni nini? Fursa sio hela, cha kwanza. Fursa ni kwamba kuna wagonjwa ambao tayari tunahitaji msaada mkubwa wa kitaalamu ili angalau jambo letu liweze kutatulika. Swali la pili la kujiuliza sisi kama serikali, baa ikifungwa, kanisa likifungwa, impact yake inaweza kuwa sawa na hospitali ikifungwa? Kama tunaweza tukasema impact inaweza kuwa sawa, baa inaweza ikafungwa, lakini mtu anaweza kahangaika kwenda kutafuta bia, baadaye akakata tamaa akasema hebu ninywe maji. Lakini kwenye hospitali ikifungwa, mtu atahangaika na ambulance zinakimbia, na mwisho wa siku hatasema hebu niache tu nisiende hospitali. Maanake ataendelea kustruggle in either way ku make sure kwamba anapata hospitali yoyote ambayo iko wazi. Dr. Mfaume jana nikamwambia kuna sheria gani kwa sasa inayomwamuru mtu wa Rabininsia, mtu wa Aga Khan, mtu wa Bochi, inayomwamuru kwamba kesho fungua hospitali yako usifunge? Je, tuna hiyo sheria ama hakuna hiyo sheria? Ni sheria gani inayomwamuru muuza dawa, muuza maduka madawa makubwa kwamba kesho lazima ufungue?
Usipofungua tunakupeleka mahakamani. Kuna sheria gani? Sasa nikamwambia, imagine asubuhi tumeamka, wamiliki wa hospitali hizi wakasema tunataka kubadilisha uwekezaji, tuweke bucha za nyama na tufungue vitu vingine. So in fact my question ilikuwa of the interest kwamba kuna baadhi ya vitu katika nchi vinaweza vikajianzia vyenyewe, lakini sio vizuri tukaviacha viende vyenyewe bila kuvipa stability. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo nilikuwa nalifikiria nikasema kuna umuhimu mkubwa sana kwa baadhi ya wawekezaji ambao wamekushajichomoza kama wawekezaji wakubwa, pengine kuleta misingi kwamba sasa inatosha, kuliko kwenda benki kukopa pesa yenye riba kubwa, wakati serikali pengine na yenyewe ingeweza kutoa pesa. Sasa tunakaa tunatafakari kwa pamoja kwamba okay, kwa mfano pale ilipo Aga Khan pengine tunataka tujenge kituo cha afya pembeni. Je, tujenge kituo cha afya pembeni ili tu serikali ionekane na kituo? Au kama tuna bilioni 15 tumpe mtu wa Aga Khan aweze na yeye kuweka hospitali yake kuwa nzuri zaidi hata kwa marejesho ya miaka 20? What is the better option? Kwa hiyo kwa sababu kuna hatari kwamba haya mahospitali ambayo yamekwisha jikokota yamekuwa ni makubwa, yameshakamata kuwa ni taswira ya nchi kwa ujumla. Je, kama nchi tunafanyaje? Lakini kama alivyosema, wakati fulani pia sisi tuna taasisi, mmeongea hapa kuhusiana na tozo. Tuna taasisi za NEMC kama taasisi dhibiti, si ndio? Si ndio tunasema regulatory authority? Ni kama taaluma fulani, ni kama taasisi ambazo zinadhibiti, lakini lazima pengine tuwe na taasisi wezeshi, kwa sababu kwenye udhibiti sasa tupo. Sasa kwenye NEMC kule kule kiwepo kitengo kingine ambacho kinawezesha kwamba okay, sawa, maji yako yanaelekea hapa, kwa sababu pengine ukuwa na njia ya kupeleka mahali pengine. Sasa chukua hela hii, chimba mtaro tunaopelekea labda. Nazungumzia tu mfano, kwa sababu malalamiko haya manake lazima yana call kukaa kwa pamoja kati ya hizi taasisi za kiserikali na kuweza kuangalia tozo zitakapokuwa nyingi sana, na mtu akasimama akasema kwa kweli naona nimekata tamaa, siwezi kuendelea. Je, serikali tutakuwa na nguvu hiyo ya kuwa na vituo vya kutolea huduma za afya zinazomilikiwa na sisi wenyewe mpaka kwenye level hiyo ambayo wananchi wameifanya wenyewe na wadau wamefanya wenyewe? Jibu itakuwa ni hapana, hatutaweza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumzia kuhusiana na mafoleni ambayo pia wanapatikana kwenye mabarabara yetu. Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kuboresha sekta ya barabara au sekta ya miundombinu ya barabara, na ambako pia barabara hizi za mwendo kasi hizi tumemwomba pia Dr. Muhede ambaye ndiye anahusika sana masuala haya ya dati kwamba barabara za mwendo kasi zisiwe tu mwendo kasi yenyewe pia peke yake, lakini zaidi ziendelee kutumika kama sehemu ya dharura na hasa kwa magari ya ambulance na kila kitu, kwa sababu ikitumika namna hiyo maana yake ndio itakuwa inasaidia zaidi ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Ni kweli ni sekta muhimu sana. Mimi na rafiki yangu nilianza naye chuo kikuu. Mimi wakati niko hapa yeye alikuwa Muhimbili, lakini baada ya muda wakaniambia yule jamaa amechanganyikiwa, na kwa sababu alikuwa na kunywa kunywa pombe nikadhani alikunywa nyingi akachanganyikiwa, lakini ikawa sio kweli. Kumbe bwana nasikia alipopelekwa huko kwenye maabara yenu huko mnakokwenda huko kuona maiti zile nyingi hivi, pale pale akachanganyikiwa na wakamuondoa kabisa pale, wakamleta hapa UD ili asome masomo mengine, akasoma mambo ya sociology nafikiri. Kwa hiyo madudu mengine mnayoyasoma ni ya michanganyiko ya akili ambayo kuna muda lazima mpate therapy, na therapy yenu sio mambo makubwa, ni policy iliyo stable, ni tozo kuzipunguza, ni sera kuwa rafiki. That is the only therapy you need. Kwa sababu mambo mengine yote tunakuwa umeshafanya. Unachotakiwa kufanya ni therapy ya kuogelea katika misingi mizuri, kwamba sasa isiyo na usumbufu, ili ku create confidence ya utendaji wenu wa kazi na namna ku prosper zaidi, ili kuchangia mchango wenu katika hii sekta ya afya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi nashukuru sana sasa, na kwamba baada ya kusema haya naomba kuwatakia kila la heri, na mkutano huu sasa uwe wa amani, na natangaza rasmi kwamba tumeufungua rasmi kwa ajili ya kuendeleza mjadala wenu. Asanteni sana.
Baadhi ya vituo kufungwa, sio kwa sababu vimefungwa havina sifa, bali mtaji unamalizwa, na hii imetufanya kuona kutoa huduma za afya binafsi ni mzigo mzito kuliko hapo mwanzo, kwa sababu chombo kinachosimama katikati yetu na wale tunaowapa huduma ni kama kinaona sijui kama tunafaulu, lakini hatuna faida yote tunayopata, kwa sababu bei za dawa ni juu, lakini sisi tunalazimishwa tutoe kwa gharama ya chini. Kweli tunawapendezesha wateja wetu, lakini tunaumia. Lakini kwa sababu tuna moyo wa kuwatumikia wananchi, kusimama tunashindwa, tunakwenda hivyo. Lakini tunaona inafika mahali kwenda mtu unaburuza miguu, hapana. Wanasema hata ukifungiwa kwenye chupa unaweza kujitahidi utoe kidole usikike. Sasa hiki ndio kidole tunachoonyesha leo. Sasa tukija huyu refari wetu mkubwa NHIF, hata tunaposikia inakuja hiyo ya taifa, macho yetu tunakodoa, hali itakuwa hii hii au itakuwa nafuu. Sasa kwa sababu hatujui huko tunakokwenda, tunabaki kusimama tukijua kwamba huenda tukigusagusa kidogo namna hii mambo yanaweza kurekebishwa vizuri. Lakini ukweli ni kwamba hospitali kubwa na nzuri ambazo hata viongozi wetu wengi wanakimbilia ni za watu binafsi. Sasa katikati yetu hapa tupo hao wenye hizo za watu binafsi, lakini tuna machozi, tunaugulia kwa ndani, kwa sababu ule umwamba tulionao tunaogopa kuonekana tena sisi ni dhalimu, ila ulipokee kwamba tuna mzigo mzito. NHIF kwa bahati nzuri ni Mtanzania mwenzetu, ni mwenzetu tunaishi naye, lakini katika upande wa kutekeleza wajibu wake yeye amepewa rungu. Yeye ndio msimamizi, yeye ndio mwamuzi, yeye ndio kila kitu. Tumepeleka ombi la kutakiwa awepo mtu wa katikati, basi regulator fulani. Anasema wewe kweli unamwonea huyu. Mbona katika familia tunaona mkubwa akimpiga mdogo anajitokeza watu pale katikati, usifanye hivi, nenda hivi. Sasa na kwa hili tunaomba tupewe regulator, na huyo regulator awe asiwe na upendeleo, asishinikizwe, atizame na kutenda kwa haki. Lingine ambalo tungependa kama mkipendezwa nao, tuna tozo nyingi sana sana, ambapo sisi tulidhani zile tozo tunazolipa wakati wa registration zingetosha, lakini ukikaa hivi kidogo OSHA anafika, ukikaa hivi fire extinguisher anafika, ukikaa hivi NEMC anafika. Yani tunazunguka huku na huku, ambapo sisi kabla ya kituo kufunguliwa ni lazima ihakikishwe kwamba vigezo vyote umefanya nini, umetimiza. Lakini tena ukishatimiza, umekaguliwa, umepewa vyema, inakuchukua hadi miaka 2 kuanza kazi, na hapo una timu nzima ile inayotakiwa kuleta ule uwiano na kukubaliwa. Sasa wale mwaka mzima unawalipa kutoka wapi? Haya ndio mambo yanayotupata, lakini tunajua kwa leo kukupata wewe hapa mambo yamefika mahali pake. Mwisho kabisa, mapendekezo mengine ni changamoto zetu, na huu mfuko wa bima unatulipa kwa kusuasua sana hadi miezi 6.
Wakati mapatano yalikuwa ndani ya siku 60 kila mtoa huduma awe amekwishalipwa, lakini mpaka sasa hivi danadana zile zinatupa jasho. Kwa maneno hayo basi, naomba niseme kwamba karibu katika mkutano wetu, karibu katika mambo yetu. Mungu akubariki.